Journalist,
Ndio kiongozi.
habari.
Mzuri mzee, habari za asubuhi, mnaamka aje huko?
Huku tunalamuka salama kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa kwenu ndio kuko habari nyingi za nzuri.
Ndio. Nilitamani kiongozi kuzungumza na wewe kuhusu hali ya usalama kwa sasa, mnaendelea namna gani na mmefikia wapi?
Hali kwa sasa sio nzuri sana, lakini tungali tunapiganisha na tuko tunazogea tu mbele kadiri kisi Mungu anatupatia uwezo na mamlaka. Tungali tu karibu hapa, karibu ya Matanda kutokea huko Masisi.
Na majuzi juzi kulikuwa taarifa za kusema kwamba Rwanda ilituma vikosi vingine vipya, gari karibuni 7 ambazo zimeingia na wengine kutoka maeneo ya Uganda. Mumepambanaje, mumefanyaje kwa kutatua hiyo hali?
Kwa hiyo hali kabisa ni vile na adui yule adui anaye anaongezea askari wake, lakini pamoja na Mwenyezi Mungu njia walitokea ndani ile ya Mweso, Mungu alisaidia, tuligombola Mweso jana. Kwa saa hivi sasa ndio tuko Mweso, na hata wanasema wanakuja wengi. Najua kama Mungu atatupatia uwezo wa kuweza kuwasambaza tu kupitia Mungu na mababu, uwezo wa kufanya vita tuko nayo, na hata wasema wanakuja wengi, hiyo haitatuogopesha. Tunapita tukiwa na msimamo na tutaendelea kuwa na msimamo wa kwetu, na tuko pale kwa kusaidia na kwa kutumika kwa kuweza kusaidia population na wengine wote, kusudi udongo wa kwetu usiendelee kukwamiwa. Na hata wanasema zile magari kabisa, kitu tulisikia zile mahabari tulipashiwa, na sisi tungali nafuatilia na tungali na ile nguvu na ile uwezo wa kuweza kupambana pia mamlaka yenye Mungu atupatia na kupitia hali yenye tuko ndani. Tunangoja tu mipango ingine, kisha tutaweza kuweza kufikia kwa kukombola zile maeneo zingine zote zenye zinabakia. Tunajua kama adui tena hana nguvu, hana mamlaka na hana uwezo kutugabula.
Naam. Raia ndugu zenu Wakongomani wengi wanawategemea, wanawaombea Mungu, kila mara wanatuuliza nini kinaendelea kule, nini kinaendelea kule. Ila kuna kuwa swala ambalo wanakuwa wanajiuliza, kwa nini mpaka sasa Bunagana haijakombolewa? Siasa iko namna gani hapa?
Basi kwa kufuatana na siasa, tungali tunaongezea siasa, unajua ngambo za chuo, kulingana na siasa ngambo za huko Kinshasa, ndipo tunangoja siasa katika kipeleka kwa kuangalia rais wetu aliyechaguliwa na raia, na sisi wenyewe tunamtilia tumaini. Tunajua wakati yeyote akishamaliza kukaa fasi moja, kila kitu atakipanga kusawa, na akishamaliza panga kila kitu kitaendeka. Kwa muda huu kuhusu njia ya Bunagana, Kichanga, Kilolirwe, Kiwanja, siwezi weza kukuambia kama itashindikana. Mimi naweza kuambia, siwezi kuambia kama mwezi ngapi tutafika, vile ni siri ya kazi na ni siri ya jeshi, lakini msiku ziko mbele mtatusikia huko mbele na tumesha gombola kule. Ishi Mungu alitupa ile uwezo gombola Mweso, na ndivyo tumegombola ingine maeneo zingine zingine, na zile maeneo zote za kukaribiana na Tongo, hivi tuko karibu pale na Tongo, na zingine zote tutazigombola. Hata sio kidogo hapa nyuma hapa sasa hivi mtasikia habari. Ya muhimu ni kuambia tu raia itulie, endelee kutuombea na endelee kuwa na confiance ama na tumaini kwetu kwa kuwasaidia.
Naam. Kamanda Emmanuel, na vipi hizi taarifa za Corneille Nangaa, za Meja Willy Ngoma, hizi taarifa zinazotembea zikoje wewe ukiwa huko kwenye shamba la mapigano?
Bado sina uhakika. Unajua wale watu ni waongo sana, na wanapenda kufanya siasa ya kushuhudia uongo, na ile siasa yao ni kutafuta kuogopesha Wakongomani. Sisi ni Wakongomani na bado Mungu angali na Wakongomani, nasi tunategemea Mungu na mababu wangali pamoja nasi.
Hiyo mambo hatuyakuwa nao uhakika, lakini tunajua kama mtu yeyote akiwa kinyume na uwezo wa Kongo ni sherti aondoke, ni sherti apigwe, ni sherti afukuziwe, lakini bado siyakuwa na uhakika ya ile maneno ya ule bwana.
Kwa maana kuna taarifa zinasema kwamba Corneille Nangaa alikufa, amefariki katika mapigano fulani ambayo shambulizi ambazo nyinyi pamoja na FARDC mmepiga mabomu kule, Nangaa akafa, na kwamba Willy Ngoma amefanya usaliti kwa M23 na sasa anatafutwa na ndugu zake wa M23.
No, kwa hiyo nimekwambia kuwa wale watu wanasema bongo kushinda shetani, wanawaza ile uongo wao itawasaidia. Tutakuwa na uhakika, tutakuwa na uhakika wakati tunafika Tongo, wakati tunafika Kiwanja. Juu tunajua uwezo wenye tulishafikiria na Mungu alishatupatia mamlaka. Karibuni utatupitia na karibuni utasikia tunafungua njia ya Mushaki na karibuni utatupitia Kilolirwe. Juu hapo saa hizi tunakaribia, kwa hiyo mchana tunakaribia kufikia Mushaki. Sisi Mungu anaweza kusema kwa sikia habari nyingine kwa Kongo.
Naam. Na bila kuangamia upande, bila ushabiki, unaonaje nguvu za adui wenu kwa leo?
Adui hana nguvu, mwenye anapatia adui nguvu ni Rwanda na Uganda, lakini sisi hatuogope zile nchi, hata kama zinamsaidia zinamtoke, hatuogope. Huyo ni mtoto mdogo, tunachunga tu Kinshasa imalize macheo kupangilia, utatuangalia kisha kutumika, paske wale ni watoto wadogo na hawana ile mamlaka kushinda.
Naam, tunafika mwisho. Kumbusha wasikilizaji na watazamaji wa Iyamba Lyetú TV majina yako na labda neno lako la kuaga wakongomani wanaokusikia muda na wakati kama huu.
Kwa jina wananiita Colonel Emmanuel Charge na Liaison. Ninafurahi kusikia habari sauti ya kwenu, na tunasema hivi sisi Wakongomani, sisi ya PSLS tulikamata silaha kutetea hii nchi, hata senti moja au metre moja haisienda, hatutakubali, hatutakubaliana. Na APCLS iko pale kwa kuchunga raia na kudefend hii Kongo yetu na kutetea mpaka mwisho. Population tuunge mkono na sisi tunaipenda kadiri kisi tunatuombea na tutaendelea kuitetea na tutaendelea kufanda ama kwa kusaidia hii nchi itoke mwile kufahamiwa na nchi za kigeni, na tunajua kwa msaada wa Mungu na mamlaka ya wakoko